Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtadis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili tutaendelea mada ya kwa darasa la 4, kwa maana mada ambayo tutajifunza ambayo ni kutumia alama za uandishi, na hii ni mada ya 10, kwamba tunapozungumza, tunapoandika, tunapotunga sentensi mbalimbali za Kiswahili huwa kuna alama ambazo huwa tunazitumia. Lakini pia hata tunaposimulia hadithi, tunapotunga habari, tunapotoa taarifa ya tukio fulani, iwe kwa maandishi, maanake lazima tutumie alama za uandishi. Na sasa katika utangulizi wa mada yetu alama za uandishi, kitu cha kwanza utajifunza kusoma hadithi ya Ndoto Yangu na kueleza ujumbe na mafunzo yaliyomo katika hiyo hadithi au hadithi hiyo. Lakini kitu cha pili utajifunza alama za uandishi kupitia hadithi. Kwa maana tutasoma hadithi, lakini baada ya hiyo hadithi sasa tutakuja kuangalia alama mbalimbali za uandishi ambazo zimetumika na matumizi yake. Je, hiyo alama tu huwa tunaitumia wapi? Fikiri, je, unasoma habari au hadithi unapaswa kuzingatia nini? Unaposoma habari au hadithi hivi huwa unapaswa uzingatie kitu gani? Lazima uzingatie alama za uandishi. Tunaangalia hapa kama hadithi inavyoonekana, na hapa nafikiri utasimamisha kidogo ili uweze kuisoma, kwa maana kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya mwisho uisome vizuri kabisa. Na mimi nitakusomea tu kama mfano tu wa ya kwanza. Sema Ndoto Yangu, maana hii ni hadithi. Ilikuwa ni wakati wa usiku. Siku hiyo kulikuwa na mvua kubwa iliyoambatana na radi. Kuna nukta, alama ya kwanza nimeitumia hapa, nukta hiyo. Nilikuwa chumbani kwangu nikisoma kitabu cha hadithi. Kuna nukta. Mara nilimsikia baba akiniita, nikimsikia baba akiniita. Mboni. Kuna alama hapa, kuna mkato alafu kuna alama ya kufunga na fungua sehemu hapa. Mboni, Mboni, zima taa ulale, kuna radi sana. Kwa maana hii alama ya kufunga na fungua sehemu. Nilijiuliza hivi kuna uhusiano gani kati ya radi na taa? Alama ya kuuliza hiyo. Nilizima taa nikalala. Baada ya muda mfupi akaendelea kusoma mpaka, kwa hiyo utaendelea kusoma mpaka huku mwishoni. Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu kuelezea hapa kuhusiana na hii hadithi ya Ndoto Yangu na kama inavyoendelea hapa mpaka inapoishia hapo nyingine hiyo. Baada ya hapo sasa kuna hizo alama za uandishi ambapo kuna nukta, lakini pia kuna alama ya mshangao, kuna mkato, lakini kuna kwa alama ya kuuliza. Nukta huwa tunatumia mwisho wa wazo au mwisho wa sentensi kule. Basi tutaweka nukta kwenye zile sentensi ambazo zinatoa tu taarifa. Basi. Lakini alama ya mshangao hii inatumika kuonyesha mshangao, kustaajabishwa kutokana na kitu au kitendo fulani au tukio fulani lililotokea. Mkato hii inatumika kuonyesha kituo kidogo au pale ambapo tunataja vitu kwenye mlolongo, basi tutakuwa tunatumia mkato. Na alama ya kuuliza hii inatumika kuuliza maswali kama tulivyoona kule kwenye habari au hadithi tuliyojifunza. Baada ya hapo kuna zoezi hapa ambalo utalifanya kutokana na mada yetu ambayo tumejifunza. Lakini kabla hatujaenda hapo, unapaswa ujiulize kidogo kwa kulinganisha. Hivi je, unapoandika wewe kuna alama yoyote ile ambayo unaizingatia au unaiweka, na kwa nini unaweka hiyo alama? Ina kazi gani? Baada ya ukishafikiri hivyo au ukilinganisha kidogo, utakuja moja kwa moja kwenye zoezi, na katika hili zoezi sasa litakuwezesha wewe, mfano ameanza, kwa nini baba yake Mboni alimwambia Mboni azime taa? Kuna alama ya kuuliza. Kwa maana hapa inatumia kuuliza swali, lakini sasa kutumia ile habari, kama umeisoma vizuri utajua kwa nini baba yake Mboni alimwambia Mboni azime taa kabla hajalala. Hali kadhalika kwa maswali mengine kama yanavyoonekana hapo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717.
52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.